Mzozo kati ya Israeli pamoja na Hezbollah watishia kutanuka. Mito imekuwa ikitolewa ili kutotanua mzozo huo, lakini serikali katika mji wa Tel Aviv imesema kwamba inalenga kuiadhibu Hezbollah bila kusababisha vita kamili. Mito ya kimataifa imetolewa ili kuepusha kuutanua mzozo huo. Marekani imelaani tukio hilo na kusema kwamba liliendeshwa na Hezbollah, huku wakidhihirisha uungwaji mkono usioyumba kwa usalama wa Israeli, lakini ikasisitiza pia kwamba haitopendelea kuona mzozo huo unatanuka. Ufaransa, Uingereza pamoja na Misri zimeelezea wasiwasi wao kuhusu kutanuka kwa mzozo huo na kwamba unaweza ukaitumbukiza Mashariki ya Kati katika vita vya kikanda. Watu wawili wameuawa kusini mwa Lebanoni katika shambulio la kulipiza kisasi la Israeli baada ya vijana 12 wa Israeli kuuawa kwa roketi siku ya Jumamosi. Shambulio hilo la droni la Israeli kwenye barabara kati ya Shakali pamoja na mji wa mpaka wa kusini wa Marsait Jalabi umesababisha vifo vya watu wawili na kuwajeruhi wengine kadhaa akiwemo mtoto mmoja. Haikufahamika mara moja ikiwa waliouawa walikuwa ni wanachama wa kundi la Hezbollah ambao limekuwa likiwalenga katika mashambulio yao. Israeli ambayo iliapa kulipa kisasi kufuatia shambulio la siku ya Jumamosi katika eneo linalokaliwa kwa mabavu na Israeli katika milima ya Golani ambapo vijana 12 waliuawa. Baraza la Usalama la Taifa la Israeli limeipatia idhini serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ya kuamua na kuchukua hatua za kuchukua ili kujibu shambulio hilo. Maafisa wakuu wa ulinzi wa Israeli wamesema kwamba wanalenga kuishambulia vikali Hezbollah, lakini hawadhamirii kwamba kulitumbukiza eneo hilo katika vita kamili, huku wakisisitiza kuwa nchi hiyo inajiandaa kwa uwezekano wa siku chache za mapigano. Hata hivyo, kundi la Hezbollah wamekanusha kuhusika na shambulio hilo la Jumamosi. Kuongezeka kwa uhasama kati ya Israeli pamoja na Hezbollah kumesababisha hali ya taharuki nchini Lebanoni na raia wamekuwa na hofu kama anavyoelezea Alap Ayubu Saidi. Anasema kwamba ninahofia matokeo. Tazama hilo limetokea siku ya jana. Sasa hebu fikiria iwapo litatokea kesho na iwapo hali hii itasababisha vita kamili kutokea, bila shaka itakuwa ni mbaya sana. Watu wengi watakufa katika kila upande. Taharuki hiyo imesababisha pia safari za ndege kuahirishwa ama kufutwa kabisa katika uwanja wa kimataifa wa Beirut kutokana na mashirika ya bima kuhofia mashambulizi kwa wakati wowote. Katika hatua nyingine, wakati vita vya Gaza vikiendelea, Rais wa Uturuki Erdogan amesema kwamba hapo jana kuwa nchi yake inaweza kuingia Israeli kama ilivyowahi kufanya huko Libya. Erdogan ambaye amekuwa ni mkosoaji mkali wa mashambulizi ya Israeli huko Gaza alitoa kauli hiyo wakati wa hotuba ya kusifu sekta ya ulinzi ya Uturuki, lakini hakufafanua hata hivyo ni aina gani ya uingiliaji ambao angeufanya katika mzozo huo. Rais huyo wa Uturuki amesema ni lazima wawe imara ili kuchukua uamuzi wa kuingilia kati vita vya Gaza ili kuzuia Israeli kuendelea na matendo yake ya kipuzi huko Palestina. Na tukitoka sasa huko twende moja kwa moja tukaangalia ambayo inaendelea kule nchini Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi yadaiwa kukiteka kijiji kipya katika eneo la Donetsk. Jeshi la Urusi limedai siku ya leo kwamba limeteka kijiji kingine katika jimbo la Ukraine Donetsk Mashariki, ambapo linaendelea kusonga mbele, anakuambia hatua kwa hatua dhidi ya wanajeshi wachache na wasio na vifaa vya kutosha vya Ukraine. Anasema vitengo vya wanajeshi kutokea katika eneo la kati vimekomboa mji wa Volchansk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa kwamba kijiji hiki kidogo kinapatikana kusini katika kijiji cha Progress ambacho kimedaiwa siku moja tu kabla ya kushikiliwa na Moscow. Mapigano ni makali katika eneo la Donetsk na jeshi la Urusi linaelekea katika mji wa Pokrovsk. Siku ya Jumapili, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba imechukua udhibiti katika vijiji vya Progress pamoja na Velesfika, vyote anakuambia vilivyo umbali wa kilomita 30 mashariki mwa Pokrovsk. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa Ukraine Zelensky amefanya ziara katika jimbo la Kharkiv.
Rais wa Ukraine Zelensky amefahamisha kwamba ametembelea eneo la mashariki la Kharkiv linalopakana na Urusi leo hii Jumatatu. Jimbo hilo la Kharkiv na mji wa Kharkiv ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya kila siku ya vikosi vya Urusi tangu nchi hiyo ilipovamia Ukraine Februari mwaka wa 2022. Zelensky amesema eneo hilo ni moja ya maeneo yanayokabiliwa na hali ngumu, lakini amewaambia wanajeshi wa nchi yake kwenye eneo hilo kwamba Ukraine inawategemea sana. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuteka mji mdogo uliopo kilomita 5 kutoka katika eneo lake la mpakani tangu ilipoanzisha operesheni ya kushambulia jimbo hilo la Kharkiv. Tukitoka katika upande huo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na moja kwa moja taarifa hii inatupeleka paka Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba mshambuliaji wa Trump wanasema kwamba alionekana dakika 90 kabla ya kufyatuliwa kwa risasi. Ujumbe za polisi zimeonyesha hivyo. Timu yenye silaha maalum na mbinu maalum za kufanya risasi SWAT ya eneo ilimuona mshambuliaji aliyemfyatulia risasi rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwenye mkutano wa hadhara dakika 90 kabla ya kupigwa kwa risasi. Jumbe za maandishi zimeonyesha hivyo. Thomas Meuth ameonekana akiwa ameketi kwenye meza ya pinki na udungwaji wa timu ya SWAT yae katika eneo lake. Aliwatahadharisha wenzake, jambo lilionekana mapema zaidi kuliko ilivyodhaniwa hapo awali. Jumbe hizo anakwambia zimegunduliwa na mashirika ya habari ya New York Times na ABC News. Anakwambia zitaongezeka kwenye orodha ya mambo yanayoonyesha kushindwa kwa usalama kabla ya kile ambacho mamlaka inakitaja kuwa ni jaribio la mauaji. Mtu mmoja aliuawa na watatu walijeruhiwa katika shambulio la hilo, akiwemo rais wa zamani aliyepigwa risasi katika sikio. Na katika bara letu la Afrika tunaambiwa Nigeria inakabiliwa na kitisho cha maandamano wiki hii. Nigeria inakabiliwa na kitisho cha maandamano makubwa ya nchi nzima wiki hii ya kupinga hali ngumu ya kiuchumi. Wanasiasa wa jeshi la nchi hiyo wametoa tahadhari kwa wananchi dhidi ya kuingia mitaani, ingawa waandamanaji na maandamano hayo yamesema kwamba kushindwa kwa serikali ndiko kumefanya kukosa namna nyingine. Wanasema japo bado haijafahamika maandamano hayo yatachukua sura gani, lakini yamefananishwa na kile kilichotokea hivi karibuni katika nchi ya Kenya. Ingawa bado haijafahamika maandamano hayo yatachukua sura gani, lakini yamefananishwa na kile ambacho kimetokea nchini Kenya. Maandamano makubwa nchini Kenya ya vijana yalilazimisha serikali ya Rais William Ruto kuondoa mswada wa nyongeza ya kodi. Maandamano ya nchi Nigeria yamepangwa kuanza siku ya Alhamisi wiki hii. Wakati huo huo, polisi nchini Uganda wanaendelea na operesheni ya kuwakamata vijana wanaoandamana kupinga ufisadi nchini humo, huku Rais Yoweri Kaguta Museveni akiahidi kuwapa msamaha vijana waliokamatwa ikiwa watawafichua watu wanaowafadhili. Takribani watu 104 kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters wamekamatwa kufuatia maandamano hayo. Wengi waliokamatwa wamefunguliwa mashtaka ya kuvuruga usalama wa umma kwa mujibu wa taarifa ya polisi. Vijana nchini Uganda walioanzisha maandamano hayo, hata hivyo, wamemkosoa rais wao Kaguta Museveni.